A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni saa 3 na saa 4 dakika 1 time za Tanzania. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu katika iman, ndugu zangu vipenzi katika Uislamu, jambo la kwanza napenda kuwahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, juu ya suala zima la takwa, kucha Mungu. Takwa, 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 kucha Mungu. Kwa sababu gani? Okay. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunahusiana ucha Mungu every day kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ni kitu alichotuhimiza sana kwenye Qur'an. Moja ya aya alizotuhimiza Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana Aisha. Alhamdulillah, mimi mzima wa afya tokea tulivyoachana brother Khalid. Okay. Moja ya aya ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anaonyesha ubora wa uchamungu, kipimo anachotupimia yeye, akasema inna khalaqnakum ya ayuhan nas, enyi watu. Allah subhanahu wa ta'ala ametuita wote pamoja, watu. You see? Baadhi ya aya anakuita kwa kundi maalum, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, hasa anataja waja wake walioamini. Lakini wa alaikum salam ukhtirani. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatuita kwa kundi la pamoja. Sasa pamoja, waja wake wote. Okay? Uwe una dini usiwe na dini, hajagawa kundi lolote. Akasema inna khalaqnakum, kwa hakika tumekuumbeni, min dhakarin wa untha, tumekuumbeni jinsia mbili tu, wa kiume na wa kike. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba kwa jinsia hizo. Hapo ndani yake min dhakarin wa untha ndo akatoa viumbe, anasema wa minhum man yamshi ala rijlain wa minhum man yamshi ala arba wa minhum man yamshi ala batni. Ndani ya hizo jinsia mbili Allah pia anaelezea katika aya zingine, Allah amejalia wako ambao wanatembea kwa matumbo yao. Kwa jinsia hizo hizo mbili pia wako ambao wanatembea kwa miguu miwili, tukiwa sisi ni miongoni mwao. Wa minhum man yamshi ala arba, na wako ambao wanatembea na miguu minne. Simu itakuwa inasumbua. So jinsia zote hizo Allah subhanahu wa ta'ala ametuumbia sisi. So anasema tumewaumba kwa jinsia mbili, min dhakarin wa untha, then waja'alnakum shu'uba, tukawajalia ni makabila, mataifa. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, kisha tukawajalia ni mataifa kupitia hizo hizo jinsia mbili. Allah anajua mataifa, kwa hiyo anajua kabisa, kwa sio kwamba Allah ajui hili ni taifa fulani, hili ni taifa fulani. Ametuumba sisi ndio, na mipaka unaweza ukaona umeweka Tanzania wewe uishie hapa, lakini vyote hivyo ni Allah subhanahu wa ta'ala anaonyesha namna ambavyo yeye alishavipanga kabla yetu. So, ametuumba mataifa wa qabaila, na pia akaumba makabila, lengo likiwa litaarafu, ili tufahamiane. Tufahamiane. Kumuumba Mwarabu, Mhindi, Mchina, Mwafrika, lengo kubwa Allah subhanahu wa ta'ala kufanya hivyo litaarafu. Allah anaeleza sasa kipimo ambacho anatupimia yeye, anasema lakini kwa kuumba watu wote hao, rangi zote hizi, inna akramakum inda Allahi atqakum. Allah akasema lakini sasa mbora wenu kwenye hayo mataifa yote tuliyoyaumba, mbora wenu inda Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, Atqakum, sio Mwarabu, sio Muhindi, sio hii ngozi ambayo haiungui na jua, bali akasema ni mcha Mungu. Hiyo ndio maana kwa nini tunahusiana ucha Mungu. Kwa nini every day katika membari we said about takwa, takwa. Jambo la kwanza takwa, takwa, kwa sababu you want to be, unahitaji kuwa mtu bora, atqakum, basi kuwa mcha Mungu, takwa. So insha Allah, na mimi pia napenda kukuhusia wewe pamoja na kuihusia nafsi yangu. Unajua mtu akiwa anafua nguo, cha kwanza anaanza kutakata yeye mikono yake. So najihusia pia nafsi yangu juu ya suala zima la takwa, kucha Mungu. Leo tunakwenda kumalizia kisa chetu cha Ashabul Kahfi, watu wa pangoni. Kisa cha watu wa pangoni, watu ambao walilazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema walabithu fi kahfihim thalatha mi'atin sinina wazdadu tis'a. Allah anasema tuliwalaza katika pango miaka 309. Allah aliwalaza kwenye pango. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh kwa mpigo. Okay, mashallah, na alhamdulillah nimezidi kupokea michango kwa ajili ya project yetu tuliyojiwekea kwa ajili ya mayatima. Kwa Allah walipe, Allah wabariki kila la kheri. Wa alaikum salam wa rahmatullahi zote kuanzia 1 2 3 4, Sara, Ukti Asia, okay, Ukti Rukaya, Ukti Asha, mashallah, karibuni sana. So tuna program ambayo insha Allah nadhani kwenye kundi la mwisho ndo tutaenda kuikabidhi. Atakayekuwa na nafasi pia karibu sana, tutaenda kuikabidhi kituo cha yatima ambacho chenyewe wamepewa heka 2. So wanahitajika kufanyiwa usafi katika hizo heka. Vile tulivyokuwa na saumu tumeshindwa kwenda kufanya wenyewe. Kwa hiyo tunahitaji tutoe mchango wetu sisi kwa ajili ya kuwasafishia tu eneo hilo. Kama tunavyofahamu wamepewa eneo Vikindu. Nadhani nilielezea clip ya nyuma, au kama hujasikiliza pia unaweza kuitazama. Wamepewa eneo Vikindu, so inachohitajika ni kwenda kusafisha eneo hilo. Nguvu zetu ndani ya Ramadhani ni dhaifu sana. Kwa hiyo mimi ni muahidi inshallah nitawatafutia wadhamini. Na mdhamini ni sisi, ni mimi na wewe. Kwa hiyo ukiwa una uwezo jitolee. Na inshallah tunaweza tukaenda wote mwishoni mwa kundi la mwisho inshallah. So karibu sana. Okay. Tena tuanze lesoni yetu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa Asia and ukhti Jauzati. Suratul Kahfi tulimaliza kujifunza mafunzo yake na tulikuwa tunaelezea kisa kilichopo ndani yake, kilichopo ndani ya sura hii, na tulielezea mpaka wale watu ambao wao walikimbia, walipomkimbia mfalme yule katika nchi yao. Kama hujaangalia part 1 ya hii na kusihi uangalie ndo uje uendelee na video hii. Unaweza ukaona tu mbona kama season, unaangalia season alafu unaanziwa katikati, unaanziwa Sterling amekufa. So hii ni kisa tulikiongelea namna ambavyo Ashabul Kahfi, watu wa pangoni hawa walipokimbia katika utawala wa mfalme wao ambaye alikuwa ni dhalim Daqlyanus, wakakimbilia sasa katika pango. Katika pango Allah anasema, Allah anatueleza kwenye Qur'an. Allah anatueleza katika Qur'ani, walipofika katika pango hilo wamejiepusha na mfalme huyo. Vijana hawa walikuwa wangapi tu? Waliokuwa wanatoka kwa mfalme walikuwa wako 6. Njiani wakakutana na mchunga mbuzi, mchunga kondoo. Mchunga kondoo huyu na yeye pia akatamani kuungana nao. Akatamani kuungana na kundi hilo. Najaribu kuweka mitambo vizuri, afwan. Kwa ajili ya kujiepusha na fitna walizoambiwa za huyo mfalme wao. Kwa mchunga kondoo yule pia yeye ndo alikuwa na mbwa ambao wakaungana wote katika kundi hili, na jumla wakawa wako watu 7. Na idadi hiyo Allah anasema kwenye Qur'an, akitufahamisha walikuwa wangapi. Akasema wako ambao wanasema walikuwa watatu, wa kalbuhum sayaquluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum. Wana idadi ya watu, Allah anasema watasema walikuwa watatu na wanne alikuwa ni mbwa wao. Hizi ni idadi ambazo qil wa qal zimesemwa zikasemwa zikasemwa tena. Hizi qil wa qal wallah pia anazifahamu. Wayaquluna khamsa, tena wengine wanasema walikuwa watano, sadisuhum kalbuhum, wa sita alikuwa ndo mbwa. Rajman bil ghaib, yani ni maneno ya kusemwa semwa, wanavurumisha, wanasema sema hovyo. Lakini Allah akaisema kauli raji mbele, akasema wayaquluna sab'a, na wanasema wako saba, wathaminuhum kalbuhum, na wanane alikuwa ni mbwa wao. Hii ndio kauli raji ya watu waliokuwa wakimkimbia mfalme na wakafika katika pango. Lakini Allah, lengo la kutueleza kisa hichi ni kipi? Lengo la kutueleza kisa hichi ni kipi? Tulisoma jana, Allah alimuuliza mtume wake, Allah anasema am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba, bali unadhani ya kwamba wale watu wa pangoni na maandishi, tukisema maandishi tutakuja kuelezea mbele inshallah mwishoni, walikuwa ni ajabu miongoni mwa ishara zetu. Yani sio kisa cha ajabu wewe Muhammad, unadhani wale watu wa pangoni sisi kuwafisha sio miongoni mwa maajabu yetu? Ili sasa hili swali utakuwa ujijibu wewe katika akili, huwa Allah akiuliza kwenye Qur'ani, akiuliza alaysa Allahu biahkamil hakimin, mfano Mwenyezi Mungu sio mbora wa kuhukumu, utakuwa ujijibu bala wa ana ala dhalika minashahidin, bala wa ana ala dhalika minashahidin, alaysa Allahu biahkamil hakimin. Au kuna ingine alaysa Allahu, moja katika suratul Qiyama, ayuhyi almauta, je, Mwenyezi Mungu yeye hakuwa ni mwenye kuwahuisha maiti? Bala wa ana ala dhalika minashahidin, unakiri ndiyo ya Rabbi, na mimi katika hilo ni mwenye kushuhudia, nina ushahidi wa hilo, sababu ametuwekea direct visa vyote kwenye Qur'an, namna gani Allah anahuisha maiti, namna gani Allah ni mwenye kuhukumu bora. So chochote kile anachouliza unajibu bala wa ana ala am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba. Ni swali hili, je, sio miongoni mwa maajabu ya Allah? Bala wa ana ala dhalika min ashahidin. Unakiri kwamba sisi pia katika hilo ni wenye kushuhudia. So Allah subhanahu wa ta'ala alivyowapeleka hawa kuwaokoa na yule mfalme dhalim, moja kwa moja aliwapeleka katika pango, aliwapa akili hawa wajifiche katika pango, wajifiche katika pango. Oh, alaikum salam wa rahmatullahi, mtijai zatu sisi wazima. Okay. Ha, bismillah. Rejea tena kusoma salamu baadaye. Wa alaikum salam Mufti Hanifa. Nadhani tunaona salamu hizo. Oh. Akhul Muslim, Mtume anasema ndugu wa Muislam ni Muislamu mwenzake. Huu ni umoja ambao pia tunaujenga kama Waislamu. Ni umoja. Tuna group letu baada ya Ramadhani huwa kozi ndo inaanza rasmi. Kozi ya muhula inaanza rasmi from the scratch. Kwa hiyo ukiwa unahitaji kuanza alif au unahitaji kuanza kozi ya tajwid, baada ya Ramadhani huwa ndo tunaanza kozi hiyo. Sasa hivi tupo nje ya muhula tu, hatujaanza muhula huo. Kwa hiyo baada ya Ramadhani ndo tunaanza kozi hiyo. So huu ni undugu ambao tunauboresha, undugu wa la ilaha illa Allah ni undugu bora ambao umeungwa na kalma hii kuliko undugu wa damu. Huu ni undugu ambao tumeungwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. So insha Allah tutaendelea kuwa pamoja hata baada ya Ramadhani. Walipoingia katika pango hili, Allah subhanahu wa ta'ala ndipo alipowatendea miujiza watu hao saba. Watu hao saba ambao pia tulitaja majina yao baadhi, mmoja wapo akiitwa Tamliqa, mwingine akiitwa Makshililin, mwingine na mbwa wao alikuwa akiitwa Humran, huyo ni mbwa wao. Kwa walikuwa na majina magumu magumu, mwingine Martunush. So walikuwa na majina magumu magumu, majina ya wako ambao direct wameshasema hawa ni watu wanazuoni ambao wameeleza hawa walikuwa ni watu wa Roma, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hajaweka dhahiri mji wao, Wala hajaweka dhahiri pango waliojificha. Insha Allah tutapeana taarifa mwishoni. Nadhani pia nitapromoti katika mitandao yetu ya kijamii kozi ikiwa inaanza. Okay. Allah anasema hawa watu aliwalaza pangoni miaka 309. Katika moja ya aya anasema watara shamsa idha tala'at tazawaru an kahfihim dhata al-yamini wa idha gharabat taqriduhum dhata ash-shimal wa hum fi fajwatin min. Allah anasema walipokuwa huko pangoni wamelala. Unajua hekma hii, unaweza kuwa umelala asubuhi, lakini jua likikupiga asubuhi tu unaamka unafunika mapazia ili jua lisikulenge. Kwa Allah anasema na unaliona jua linapochomoza, lilikuwa likichomoza hivi linainamia kuliani mwao, kwamba tunalisogeza lisiwa waipate ile vitamin upande wa kuliani mwao. Allah alikuwa akiwaelekezea jua liwapige. Pia wa idha gharabat taqriduhum dhata shimal, na linapokuchwa linaendea kuzama linawakwepa kushotoni mwao. Pia Allah anawawekea pia kwa upande wa kushoto liwapige ile vitamini ya asubuhi na jioni linawapata. Hiyo ni namna Allah alivyokuwa akilifanya jua. Na hiyo ameelezea vizuri katika aya mbili, anasema watahsabuhum ayqadha wa hum ruqud, nawe utadhani wa macho, yani ukiwaangalia, yani ingelikuwa tuna uwezo wa kukutuma ukawaangalie. Allah anasema watahsabuhum ayqadha wa hum ruqud wa nuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata al-shimal wa kalbuhum basitun dhira'ayhi bilwasid law ittala'ta alayhim lawallaita minhum firara wa lamulita minhum ru'ba. Ukiwaangalia Allah alipokuwa amewalaza, anasema utadhani wako macho, macho yao yalikuwa wazi hivi, lakini wamelala. Na sisi tunawageuza kulia na kushoto, tunawapiga na mwanga wa jua huku tukiwageuza, na walikuwa wakigeuka. Wanawazuoni Ibn Kathir ametafsiri akasema walikuwa wakilalia ubavu mmoja kwa muda wa miezi 6, kisha wanageuzwa ubavu mwingine kwa muda wa miezi 6. Talalia ubavu huu miezi 6, kisha atalalia ubavu mwingine miezi 6. Walikuwa wanageuzwa kwa mwaka mara mbili. Hivi utalala huku kisha unageukia ubavu mwingine. Wanuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata ash-shimal wa kalbuhum basitun dhira'aihi bilwasit. Allah subhanahu wa ta'ala akamtaja mbwa wao. Mbwa sio jina la kwamba la ajabu sana. Unajua kuna majina mengine ni ya ajabu zaidi ya mbwa. Mbwa kwenye Qur'an kuna aya ambayo pia Allah ameitumia kwamba kulindia mbwa, kufugwa kwenye kwa ajili ya kulindia, hiyo inafaa. Moja katika Suratul Maida I think. Lakini mbwa kucheza naye ndani unamweka kama toi, yale mambwa ya matoi umemweka tu ndani, huyo mbwa hafai, na kila siku unajipatia dhambi. Lakini mbwa kwa ajili ya kulinda, huyo mbwa anafaa. So wakalbuhum basitun dhira'aihi bilwasid, na mbwa wao amenyoosha miguu yake mbele, yani mbwa amekaa kama anawalinda na yeye, yani kwamba ukiingia hapo ndani, Allah anasema kama ungekuwa una uwezo wa kuingia, law ittala'ta alaihim, ungekuwa umeweza kuingia ukawatokea hapo, hapana shaka ungeligeuka na kukimbia, yani ungeingia hofu kubwa sana, namna uwakute walivyolala hapo ndani na mbwa namna alivyo, ungekimbia. Alafu minhum ru'ba, hali ya kuwa umejaa hofu sana. Je, bado tu sio maajabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kujitosheleza katika kisa cha watu wa pangoni? Tumesema mwanzoni hichi ni kisa ambacho walikuja Mayahudi kwa Mtume kumuuliza kuhusu watu wa pangoni. Ikiwa wewe ni mtume wa kweli, tueleze kuhusu watu wa pangoni. Wakihisi mtume hatofahamu, lakini mtume akateremshiwa wahi. Mtume akateremshiwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikielezea kisa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anamuelezea mtume wake awaelezee hao Mayahudi. Baada ya hapo wamwamini yeye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Watahsabuhum ayqadhan wa hum ruqud. So tuendelee.
Okay. Hiyo ndo namna Allah ameeleza walivyokuwa wamelazwa. Kama una swali katika namna walivyokuwa wamelazwa, na imani Qur'an imeelezea vizuri sana. Walilalaje? Walikuwa wanageukaje? Okay. Jua liliwapataje? Allah aliwalaza hivyo kwa muda wa takriban miaka 309, miaka 309 hali ya kuwa wamelala. Ilitosha tu Allah Subhanahu wa Ta'ala akamfisha tu yule mfalme, akakiua kile kijiji, kisha akawaendeleza hawa watu walioamini. Lakini hikma ya Allah ni juu yetu sisi. Je, bado tu sio miongoni mwa maajabu yake? Allah anasema wakadhalika ba'athnahum liyatasaalu bainahum, walilala kwa muda wa miaka 309, lakini lengo, Allah anasema mwishoni, na kwa namna hii tuliwainua usingizini wapate kuulizana wao kwa wao. Baada ya miaka 309, kisha Allah sio kama ndo amewachukua, akawaamsha. Eh bwana, amka, amkeni, amkeni, amkeni. Sasa waulizane wao kwa wao. Qala qailun minhum kam labithtum, alisema msemaji katika wao, mmoja wao akauliza kam labithtum. Mkubwa wao katika hawa alikuwa akiitwa Makshilin. Makshilin. Ummu Halimer, Ummu Halimer, naona mkono wako, kama una swali karibu. Kama umekosea kubonyeza basi tunaweza tukaendelea. Okay. Allah anasema mwishoni tukawainua ili wapate kuulizana wao kwa wao. Sasa baada ya miaka 309 waulizane nini? Qala qailun minhum, mmoja wao akasema kam labithtum, mmekaa muda gani? Mkubwa wao huyu Makshilin, wakasema labithna yauman au ba'da yawm, wakasema tumekaa siku moja au sehemu tu ya siku. Hii pia ni miongoni mwa maajabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba muda wao waliokaa miaka 309 ukaambiwa mtu siku ya Kiyama, kaannahum yauma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha, watakuja kuona kama vile hatujakaa duniani ni kama vile ashiyatan au duha, tumekaa ile siku kama vile tu mchana wake hivi. Yaani mtu akajisi tu ni kama vile ameenda akala mgahawani, amerudi kazini. Mtume akasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, basi tuwe kama nani? Msafiri, ghariban au abiri sabili, au mpita njia. Ishi katika dunia kama mpita njia, kwa sababu yani umri unaokaa huu, my friend, sisi ndio tutafute mali. Yani hiyo mali unaitafuta unakuja kuipata na miaka mingapi? Alafu baada ya hapo tena unaenda akhera. Sio kwamba unaishi miaka 100 na zaidi. Mmoja katika watu waliokaa kaumu ya Nabii Nuh, mama mmoja alikuwa analia sana, alikuwa akilia sana. Nabii Nuh akamuuliza, nini kinachokuliza? Akamwambia, nimefiwa na mtoto wangu aliyekuwa ni mdogo sana. Oh, mtoto wako amekufa na miaka mingapi? Kufa akiwa na miaka 500, 504. 504. Nabii Nuh akamwambia, basi itakuja kaumu huko mbele, wao miaka yao itakuwa inaishia 60, 70 hapo. Mama yule akashangaa sana, miaka 60, 70. Akasema mimi ningekuwa katika karne hiyo, basi ningesujudu tu katika sijida moja nisiamke mpaka kifo changu, kwa sababu muda mdogo ambao tunaishi binadamu. Lakini innal insana hulika halua, mwanadamu sasa yeye alivyoumbwa, yani chochote kilichopo mbele yake yeye anapita nacho. Allah anatufahamu vizuri sana, Allah anatufahamu vizuri sana. Ikiwa tutarudi kwa Allah, hakuna ambacho Allah atatupa kitu kinaitwa kuridhika. Kuridhika ndo anachokitafuta mwanadamu ambao hata tajiri amekosa. Lakini Allah akikupa kuridhika, hakuna ambacho kitakuzungusha tena wewe katika hii dunia. Kwa sababu Allah anatufahamu tunavyovipenda vyote.
Yeye ndo katuumba. So pia hawa watu walikalishwa miaka 309, lakini just imagine miaka yote hiyo, mwishoni wanasema labithna yauman au ba'dha yawm, ni kama vile tumekaa siku moja au sehemu ya siku, na hali ya kuwa hapo wameamka wana manywele marefu, manywele yao ni marefu, zile dalili zote Allah aliziacha, kucha zao ni ndefu. Lakini hii siku tuliokaa, that's why wakaulizana hivyo, tumekaa muda gani hapa? Mbona tumeamka manywele yote haya, makucha yote haya? Labithna yauman au ba'dha yawm, tumeishi siku tu hapa au baadhi ya siku. Lakini qalu rabbukum a'lamu bima labithtum, wakapotezea hilo. Mola wetu mlezi yeye anajua zaidi muda mliokaa. Faba'athu ahadakum biwariqikum hadhihi ila almadina. Haya, huyu mkubwa wao akaendelea kusema, Makshilin, hebu mtumeni mmoja wenu na hizi fedha ila almadina, aende maeneo ya mjini huko. Falyanzur ayuha azka ta'am, akatazame chakula kipi ni kizuri, chakula kipi ni bora. Kwa hiyo chakula bora pia sio kwamba kimeanza juzi, kwamba mwanadamu tumeumbiwa hivyo, unajua tumeumbiwa hivyo chakula, lakini ni tabia ya Mtume alikuwa kwa kikiona chakula hajakipenda haongei, hasemi, anaacha, ameshiba, anaondoka. Mwanadamu ameumbiwa kupenda chakula kizuri. Tumeumbiwa raha, kwa kweli tumeumbiwa raha. Oh, that's why tutazipata peponi. So akaongea mkubwa wao kwamba atumwe mmoja aende mjini akaangalia chakula kilicho kizuri bora kabisa na atuletee. Falyatikum birizqin min, atuletee tukichape hicho. Waliyatalattaf, lakini waliyatalattaf, naye afanye mambo hayo kwa busara, yani awe makini na awe makini. Kwa sababu gani? Tunatafutwa sisi. Kwa hiyo waliyatalattaf, awe makini. Hili neno waliyatalattaf, waliyatalattaf, baadhi ya maulama wakalitafsiri ndio katikati mwa mashaf. Waliyatalattaf, waliyatalattaf ndio neno ambalo lipo katikati mwa mashaf. Laiti utachambua herufi ya huku na huku mpaka ukafika katikati, ukahesabu za huku na za huku, neno la katikati kabisa waliyatalattaf, naye afanye mambo yake, afanye mambo hayo kwa busara. So neno hili pia lina siri ndani yake. Kwa nini limekuwa hivyo? Bado amezidi kulichambua, lakini waliyatalattaf, naye afanye mambo yao, mambo akachague chakula kwa busara. Wala yushiranna bikum ahada, wala asikutajeni kabisa kwa yeyote, yani achunge, kama atakamatwa basi oya awe kauzu, ajitahidi awe, yani aadhibiwe yeye mwenyewe tupo, asitaje yoyote tulipo. Hivyo ndo namna ambavyo watu hawa waliulizana Allah baada ya kuwafufua. Baada ya hapo wakafahamu muda aliokaa, kisha wakamtuma mmoja wao kwenda sokoni. Nataka tukimalize leo hichi kisa. Mkubwa wao akazidi kuwapa moyo kwamba umakini unaohitajika, innahum in yadhharu alaykum yarjumukum au yu'idukum fi millatihim walan tuflihu idhan abada, ikiwa watakukamateni watakupigeni mawe na pia bado hawatakubali muondoke tu, ilhali mmekimbia mkiacha dini yenu, basi watataka kuwarejesha huko huko mlipotoka. Wa alaikum salam siwa, karibu, na hamtofanikiwa kabisa katika malengo yenu, ilhali wao hawajui kinachoendelea nje ni nini. Nishapita miaka mingapi hawafahamu. Okay? Hiyo ni siri ambayo anayo Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wakadhalika a'tharna alayhim liya'lamu anna wa'da Allahi haqqun wa anna as-sa'ata la raiba fiha. Namna hivi tuliwajulisha ya kwamba wapate kujua ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli, na hakuna shaka, hakuna shaka pale saa na wakati unapofika maalum kwamba hicho kitu kikafikia, hakuna shaka kwenye hili. Hili ni lengo la hii ndo madhumuni ya hichi kisa.
Allah anatufahamisha ahadi zake ni za kweli. Ana uwezo wa kufufua, ana uwezo wa kufisha. Atakuwa unaambiwa siku ya kiyama ni sawa na miaka, siku moja ni sawa sawa na miaka 50,000. Basi amini hicho. Kama duniani hapa utaona umekaa mchana tu, basi amini huko kuna siku ndefu ambayo hujawahi kuikuta. Wakadhalika a'tharna alaihim. So yule jamaa baada ya kutoka pangoni akatumwa mmoja wao akatumwa kwenda, anatoka anaangalia mazingira ya nje, maendeleo ni makubwa. Miaka 309, unajua sio michache, ni mingi sana. Jamaa akatoka kuingia sokoni, mmoja apita pita kama soko hii ni katika sherhe ya aya hizi naelezea sherhe ya Ibn Kathir. Akafika kwenye kununua bidhaa na yeye akatoa hela ambayo tayari ni chakavu, hela imetumika miaka ya nyuma, hela ina picha ya mfalme wa miaka 309 iliyopita, Daqlyanus, miaka 309 imepita nyuma. Alipoitoa hela ile, watu wakaanza kushangaa. Yule mwenye duka akaanza kushangaa, hii hela umetoa wapi wewe? Wewe huenda wewe ni mwizi wa madini, maana hizi zinahifadhiwa, hizi ni hela ambazo hazitumiki mpaka sasa hivi, zimehifadhiwa huko katika maghala, hazitoki ovyo ovyo. Wewe umetoa wapi hii? Subhanallah. Okay. Okay guys, tukumbuke kitu kinaitwa kukaa vizuri katika kamera. Kuna namna ya kuzima kamera. Nadhani pia tulifundishana hichi. Subhanallah. Kuna namna ya kuzima kamera yako usio unaonekana katika screen. Unajua kila mtu na mazingira yake huko nyumbani. Basi kuzima kamera, bonyeza batani ya pili kutoka chini, imeandikwa stop video. Stop video, hapo utakuwa umeweka video yako off. Ukiwa unaona umekaa sehemu sio nzuri, basi zima kamera yako, wengine wasi. Tuwe tumejistiri sehemu tunazokaa. Shukran sana, shukran sana brother. Tukae vizuri. Na pia wa alaikum salam wa rahmatullah. Okay, Jumamosi na Jumapili huwa hakuna darsa. Oh, pole Ummu Halima. Na tulieleza darasani hapa, Saturday na Sunday hizo ni weekend, hatutokuwa na darsa. That's why tunaendelea leo. Kwa tukumbuke pia kukaa vizuri tuwe moja ya ukitaka kitu kielewe vizuri na upate faida zake, and we find the blessing here. Hapa tuko kwenye kutafuta baraka, you see? Hii ni miongoni mwa baraka project yako. So miongoni mwapo ni kukiheshimu pia, tukakaa vizuri. Pole sana. Hilo siku, oh. Haya, Jumamosi na Jumapili huwa hatuko darasani. So yule jamaa amefika kule sokoni, lakini alichokikuta pale yule jamaa akaanza kumsema kwa hii hela umetoa wapi? Just imagine wewe unaonesha hela ya mtu rais wa Tanzania. Wewe nikikwambia ni rais wetu tutamjua ni Nyerere, lakini kuna watu hawamjui kama Mama Samia ni rais, unajua. Kuna wengine wanajua tu Nyerere ndo rais huko vijijini. Kwa hiyo kuna sasa, just imagine rais wa 300, yani miaka 300 nyuma, ndio sasa hivi unapendekezewa mtu unamuona kwenye hela yake. Basi mzozo ukaanzishwa pale, jamaa anaona Mungu wangu nishawachoma wenzangu. Mpaka kesi ikafika kwa mfalme wa nchi hiyo kipindi hicho. Ehe, wewe hii hela umetoa wapi? Jamaa ikaona aeleze ukweli. Bwana, sisi huyu ndo mfalme wetu, ilikuwa sikujui wewe. Sisi ni vijana ambao tulikuwa tukikimbia ufalme wake, ulikuwa kifedhuli. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwafifua katika karne ambayo mfalme wake ni safi sana, mfalme wake ana roho nzuri sana na ni Muislamu. Yule mfalme alikuwa akikijua kisa hicho cha watu wa pangoni. Unajua huwa mafaili yanawekwa ndani. Oh, so moja ya kuitwa mwanzo kule Allah anasema am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi. Raqimi it means lile pango lao lilikuwa waliliandika jina lake kabisa, yani na watu wa maandishi. Okay, so yale maandishi yao yalihifadhiwa katika karne hizo. Kwa hiyo mfalme yule alifahamu kutokana na Warraqimi, hawa watu wa maandishi. Okay, sisi tunawafahamu kama watu wa pangoni. Kwa hiyo mfalme akakumbuka kile kisa ambacho alishawahi kupata historia yake, ndo hawa wamekuja kufufukia katika karne yangu. Wakadhalika a'tharna, Allah anasema na namna hivi tuliwajulisha, liya'lamu alaihim liya'lamu anna wa'da Allahi haq, wafahamu ahadi ya Allah ni wa kweli. Mfalme alikuwa ni Muislamu, yeye akawa anajivunia sasa, jamani, mlikuwa mnaikataa dini ya Allah, haya Allah akawaletea ushahidi huwa hapa huko wazi. Akamweleza yule jamaa, bwana, sasa sisi hichi karne mliofufuliwa sasa hivi ni karne nzuri ya dini ya Uislamu, njoeni pamoja na sisi, tutawapa vyeo, tutakuwa watu wakubwa katika karne hii. Jamaa maneno yale yakamjaa, akaona hamna shaka, basi twendeni kwa kuonesha wenzangu. Wakatoka pale mdogo mdogo kuelekea mapangoni. Okay, wamefika pangoni, kaambia sasa, ili tusiwashtue wenzangu, nimepewa onyo kubwa sana. Lakini wakati wanakuja, vishindo vya farasi huwa vinasikika, havijifichi. Pangoni wakajua tu kabisa leo tumevamiwa, tayari kashakamatwa na sisi huku tena hatuna letu. Sasa ili nisiwashtue wenzangu, nyie bakini hapa, acha niingie mimi mwenyewe huko ndani nikawafikishie hizi taarifa. Okay. Jamaa akaingia ndani ya pango akawaeleza, tumelala miaka 309. Hii karne iliyoko, watu walioko huku wanatujua kwa historia zetu. Hapo ndani wao wanafahamu, rabbukum a'lamu, Allah anajua muda gani mmelala huko ndani. Mkubwa wao alishasema hilo kabla hawajaingia wale wafalme. Basi wao wenyewe wakaona sasa sisi, mmoja katika wakubwa wao Makshilina akasema maneno haya, wa madha nabghi min hadhihi dunya waqad mata alhasid wal auladu waqad dhahaba ad-dar was-sakan almautu afdal lana wal hayatu al-akhirah khairu wa abqa. Mkubwa wao akasema sasa sisi tunahitaji nini tena kwenye hii dunia? Na wameshaondoka watu wetu wa muhimu, familia zetu zimeshaondoka, sisi tunahitaji nini tena kwenye hii dunia? Wameshaondoka watu wetu wa muhimu, hata wakitupa hivyo vyeo, familia hatuna, hata tukafanywa wakubwa vipi? Sema walhayatu dunya, akasema almautu afdalu lana, mauti ni bora kwetu sisi. Walhayatu alakhira khairu wa abqa, maisha ya akhira ni bora na yenye kubakia. Walipomaliza kuomba dua hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala aliwafisha wote hapo hapo. Allah subhanahu wa ta'ala aliwachukua wote katika kipindi hicho hicho, wote wakadondoka chini wakafa. Lakini ikiwa wameshaacha funzo nyuma, kwa wale wafalme, mfalme anaingia ndani na mawaziri wake, wanachokikuta ni kwamba tayari wale washarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini funzo kubwa limefika katika zama hiyo. Hii pia ni Allah ametuwekea kwenye Qur'ani kama mafunzo kwetu sisi, tufahamu ukubwa wake yeye. Insha Allah kesho tutaingia sura nyingine, I think huenda ikawa ni suratu Yasin, tujifunze usomaji wake na pia visa vilivyomo ndani yake. Leo tusimamie hapo. Saa 4:40 imeshafika, kipindi chetu ni ndani ya dakika 40. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.